Simba, naomba tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo. Wengi wetu walitamani kuwepo hapa, lakini kwa sababu mbalimbali, ama ziwe za kusikitisha ama za furaha, lakini hatunao hapa. Lakini haya yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ikiongozwa na Magori, pia kwa niaba ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Bi Zubeda Sakuru, naomba niwashukuru kwa kutukaribisha katika hadhara hii ya kufungua tawi. Ufunguzi wa tawi sio jambo lililobuniwa, hapana. Ufunguzi wa tawi ni swala la kikatiba. Haya matawi yote yamo katika katiba. Kwa hiyo haya tunayoyafanya hapa hatufanyi kwa ridhaa yetu, mimi labda na wenzangu tuliokuja hapa, hapana, tunafanya kwa utekelezaji wa katiba. Katiba ya Simba inaelekeza kutakuwepo na matawi. Sasa hii ni mojawapo, na nifarijike kwa tawi hili kwamba hii staili ya ufunguzi iko tofauti kidogo na zile staili ambazo mmezizoea. Labda saizi tungekuwa tunakimbia huko na huko tunasherehekea, lakini hii leo staili yake iko tofauti, na niliwahi kufungua tawi kwa staili hii ambayo iko inafanana na jina lake exactly, inafanana na jina lake VIP. Kwa hiyo niwapongeze pia kwenye hilo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha watu wa Magomeni na Kinondoni kwamba unapozungumzia matawi basi unazungumzia wilaya hii ni kama wafunguzi wa awali wa matawi. Matawi ya awali kabisa yametokea Magomeni, na mmoja kubwa kuliko yote lilikuwa lile la pale Shibama, ambaye marehemu Mzee Mkanga ndiye alikuwa analidhibiti ile tawi. Kwa wale wazee kama Kisiwa wanaweza wakaelewa nikimtaja Mkanga maana yake nini. Kwa hiyo matawi yote Dar es Salaam ukisikia nakwenda kwenye tawi, nakwenda kwenye tawi, tawi namba 1 lilikuwa la Mzee Mkanga ambayo pale Shibama. Na wale wote waliocheza mpira huko nyuma hakuna ambaye hakuwahi kuja kula hotelini pale Shibama, kwa maana ya Mzee Mkanga yuko pale na ile hoteli ilikuwa ya Kisimba Simba. Kwa hiyo ninapokuja leo hapa kufungua tawi ni kama najikumbusha yale ya pale. Na kwa maana hiyo tawi lile lilikuwa mstari wa mbele sana kwenye shughuli zote za Simba Sports Club. Ninaamini pamoja na matawi mengine, basi tawi hili pia litakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Simba inapata mafanikio. Na ninapozungumza swala la mafanikio siwezi kukosa kuitaja kwamba lazima tushinde. Yeye Mzee Mkanga na genge yake walikuwa wanafahamika kwa kuiletea Simba ushindi, wakati huo ni Sunderland. Kwa hiyo naamini nyinyi na watu wote wa Magomeni, mzee wangu hapa mwenyekiti ashirikiane na matawi yetu kuhakikisha kwamba mwaka huu tena ndio sasa kama itakapozungumzwa, najua huko baadaye, kwamba tuhakikishe tunapata ushindi. Uzinduzi wa matawi usiishie hapa tu, uishie pia katika kutafuta mafanikio katika Simba. One of which ni kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kucheza, tunafanikiwa kushinda ligi ya nyumbani na kushinda mashindano yote ya kimataifa ambayo yametuletea mafanikio. Ndugu zangu, Simba Sports Club ndio klabu pekee inayoongoza katika mambo mengi tu. Ukisikia jambo limezuka zuri, maana inaweza kuwa jambo limezuka lakini baya. Ukisikia jambo limezuka zuri, ukifungua pages utakuta walioanzisha huko ni Simba. Ukisikia kuna mafanikio yoyote, hata ya kuvaa jezi, hata ya kupanda ndege, ujue ukifungua over pages utaikuta Simba. Simba ndio klabu ya kwanza kupanda ndege, Simba ndio klabu ya kwanza kuvaa jezi nzuri, Simba ndio klabu ya kwanza kujenga majengo. Lile jengo la pale Msimbazi lile limefunguliwa mwaka 71 na Mzee Karume. Simba ndio ya kwanza. Watu wengine wote walikuwa wanapanga tu, tunafahamiana wenyewe tuliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo mambo mazuri mazuri yote yanafanyika kwenye Simba pamoja na hizi jezi.
Kwa hiyo nunueni jezi, pendezeni, maana ukivaa jezi ya Simba lazima upendeze. Inakuwaje unakosa kupendeza?
Hatari. Hatari.
Isipokuwa tuseme polisi kama hatari.
Hata jua tuone. Sema tumekaa kiti naona kama tuko na hisia.
Sisemi mimi maneno hayo, wanasema waliovaa hizo jezi. Kwa hiyo nunueni jezi, lakini nimalizie za muda unatukataa, nimalizie kwa kuwataka na kuwashauri twendeni kwenye Simba Day. Twendeni kwenye Simba Day. Apart from kushiriki sherehe zingine zozote ikiwa pamoja na hii katika kusherehekea siku hiyo. Pamoja na Simba Day kesho nadhani Ahmed atawatangazia rasmi kuna mashindano yale ya matawi na vitu kama hivyo. Hakikisheni mnashiriki katika kila tukio. Na waombeni viongozi wa tawi, hakikisheni mnashiriki katika kila tukio. Simba haina tukio baya, kwa hiyo sina haja ya kusema tukio zuri, hapana. Hakikisheni kila tukio, Simba haina baya. Simba kila siku ina mazuri. Naomba niwatakie mema katika muda wote tutakaokuwa katika tawi. Inapotokea mnahitilafiana, twendeni hapo tuliposaini vitabu, mtazungumza, mtamaliza, mkitoka hapa mnapeana mikono huko huko, mkitoka hapa sura ni moja tu. Nawashukuru sana na niwapongeze kwa kila jambo. Asanteni sana. Hata ya kupanda ndege, ujue ukifungua over pages utaikuta Simba. Simba ndio klabu ya kwanza kupanda ndege, Simba ndio klabu ya kwanza kuvaa jezi nzuri, Simba ndio klabu ya kwanza kujenga majengo. Lile jengo la pale Msimbazi lile limefunguliwa mwaka 71 na Mzee Karume. Simba ndio ya kwanza. Watu wengine wote walikuwa wanapanga tu, tunafahamiana wenyewe tuliokuwepo wakati huo. Kwa hiyo mambo mazuri mazuri yote yanafanyika kwenye Simba pamoja na hizi jezi. Kwa hiyo nunueni jezi, pendezeni, maana ukivaa jezi ya Simba lazima upendeze. Inakuwaje unakosa kupendeza?
Hatari. Hatari.
Isipokuwa tuseme polisi kama hatari.
Hata jua tuone. Sema tumekaa kiti naona kama tuko na hisia.
Sisemi mimi maneno hayo, wanasema waliovaa hizo jezi. Kwa hiyo nunueni jezi, lakini nimalizie za muda unatukataa, nimalizie kwa kuwataka na kuwashauri twendeni kwenye Simba Day. Twendeni kwenye Simba Day. Apart from kushiriki sherehe zingine zozote ikiwa pamoja na hii katika kusherehekea siku hiyo. Pamoja na Simba Day kesho nadhani Ahmed atawatangazia rasmi kuna mashindano yale ya matawi na vitu kama hivyo. Hakikisheni mnashiriki katika kila tukio. Na waombeni viongozi wa tawi, hakikisheni mnashiriki katika kila tukio. Simba haina tukio baya, kwa hiyo sina haja ya kusema tukio zuri, hapana. Hakikisheni kila tukio, Simba haina baya. Simba kila siku ina mazuri. Naomba niwatakie mema katika muda wote tutakaokuwa katika tawi. Inapotokea mnahitilafiana, twendeni hapo tuliposaini vitabu, mtazungumza, mtamaliza, mkitoka hapa mnapeana mikono huko huko, mkitoka hapa sura ni moja tu. Nawashukuru sana na niwapongeze kwa kila jambo. Asanteni sana.